Vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa C Sport Media? Nipo hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa update za kimichezo, update zenye ubabe uwe katika nyanja za sport. So na leo tupo na mnyama Simba ambaye yeye ameanza hamasa zake leo hii kuelekea mchezo wa tarehe 22 ambao utakaopigwa katika dimba la Mkapa Stadium kumkabili Wydad Casablanca, ambaye Wydad tayari kwa taarifa ambazo tumezipokea hivi punde kwamba tayari ameshawasili katika dimba la Mkapa Stadium kwa ajili ya mchezo wa tarehe 22. Ndugu mpenzi mtazamaji, uone ni amsha gani ambayo mchezo unaweza ukawa mgumu kwa upande wa klabu ya Simba, pia unaweza ukawa mgumu kwa upande wa Wydad Casablanca. Pia vitu ambavyo jui kuhusu klabu ya Simba, naweza nikasema kama vitu vitano au sita hivi kuhusiana na klabu ya Simba. Simba halishawahi kufika nusu fainali katika hatua ya katika kombe la mabingwa barani Afrika. Ilikuwa mwaka 1974 Simba alifika nusu fainali na aliondoshwa kwa mikwaju ya penalti ya 3-0 na timu ya Harib Mahad ya nchini Misri. Simba baada ya hapo, tangu mwaka huo 1974 Simba hajaweza kuingia katika hatua ya nusu fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni matamanio ya Simba kwa takriban miaka 4 kufikia ile hatua ya nusu fainali, kwa sababu ni miaka mingi imepita hajaweza kuifikia ile rekodi yake ambayo yeye ameweka, na kwa Tanzania ndio klabu ya kwanza kufika hatua ya nusu fainali. Kingine ambacho ukifahamu kuhusu Simba, Simba hana ugeni wala hana wenyeji. Yani unaweza ukadhania kwamba Simba anaweza akapoteza au akishinda hata hapa anaweza akaenda ugenini akafungwa labda. Hiyo sio kweli. Kama ulifuatilia katika hatua za makundi, Simba aliweza kumchapa, amemchapa Vipers ya Uganda, amemchapa nje ndani, kuna maana amempiga nyumbani kwake akaja akashinda Benjamin Mkapa. Pia katika hatua za makundi za mtoano kule alishinda dhidi ya Nyasa Big Bullet nje ndani. Hii ni Simba ambayo tunaizungumzia hapa. Simba hana ugeni, hana wenyeji, anaweza akaja kwako akatafuta matokeo na akayapata. Pia anaweza akaja kwake akatafuta matokeo na pia akafanyaje, akayapata. Hiyo ni klabu ya Simba. Kingine, Simba hana kuzoeleka. Unapohisi kwamba Simba amechoka, ndo Simba sasa anaweza akawa mpya. Na maana pale unaweza ukahisi hii Simba hii ni mbovu. Simba katika michuano ya klabu bingwa unaweza ukaifananisha na Real Madrid katika UEFA Champions League, kwamba unaweza ukamwona mbovu kwenye ligi, lakini katika klabu bingwa Simba huwa anakuwa ni mwingine kabisa, anaweza akawa ni Simba ambao wako wa tofauti kidogo ya. Ukiangalia kama Real Madrid hafanyi vizuri katika La Liga Santander, lakini kwenye klabu bingwa inapokuja swala la klabu bingwa Simba huwa ni mtu mwingine. So Simba yupo kwenye hamasa na anahamasisha mashabiki zake kufika uwanjani kwenye mchezo wa tarehe 26. Simba anaongoza kwa kujaza uwanja katika mchezo ambao anacheza uwanjani. Moja kati ya vitu ambavyo vya kuvutia zaidi ya Simba huwa anajaza, ana uwezo wa kujaza mashabiki katika dimba la Mkapa Stadium. Pia ana ushawishi au ana hamasa kubwa sana kwa mashabiki zake, licha ya kuwa anaweza akapoteza, lakini pia mashabiki wake bado wanaweza wakawa na moyo thabiti kabisa. Wengi wanaamini kuwa Simba atakuwa na mchezo mgumu sana. Ni kweli, kwa sababu Wydad sio timu ya kuibeza, sio timu ambayo unaweza ukasema kwamba Simba anaweza akaja tu akajichukulia matokeo na kuondoka, lakini pia Simba inaweza kufanya hivyo. Target kubwa au tunaweza tukasema kwamba sababu kubwa ya kumfanya Simba aweze kupiga hatua ni kukubali kumfunga Wydad hapa kwake, ikiwezekana mfunge kwa magoli mengi zaidi. Hiyo ndo nguvu ambayo inaweza ikawapa moyo mashabiki na mashabiki wa klabu ya Simba kwamba waweze kumfunga hapa Wydad ikiwezekana goli 3 mpaka 4, japo kuwa ni ngumu. Ukizungumzia wanaenda kucheza naye ni mtu mkubwa, ni timu kubwa, sio timu ya kubeza kwa timu zetu za hapa Afrika. Kwa huku ukanda wetu ni bado sana kwa kumkaribia Wydad, lakini pia Inawezekana kumfunga, inawezekana kama aliweza kumfunga Al Ahly goli moja hapa Benjamin Mkapa, na Simba akaendelea na hatua ya kwenda hatua hii ya robo fainali ambayo yupo sasa. Target zake hasa ni kuvuka hapa sasa kuendelea mbele kwenda katika hatua ya nusu fainali, ikiwezekana afike hata fainali na kuchukua kombe. Hilo ndilo matamanio ya klabu ya Simba au na pia na mashabiki wao. Ukiangalia Simba yupo katika furaha baada ya kumchapa mtani wake Young Africans kwa magoli mawili, ambapo goli lilifungwa na Kibu Denis Prosper na Henock Inonga Varane katika dimba la Mkapa Stadium. Hiyo ndo nguvu ambayo inampa Simba jeuri kwamba hanaweza. Simba anaingia katika mchezo huu akiwa na wachezaji wake wote kabisa, akiwa hana mawazo. Tageti zake kubwa hasa ni kufikia nusu fainali. Ya hilo ndo tulokusanyia siku hii ya leo kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club. Ya tukutane wakati mwingine, asante. Bye bye. Nikusii tu usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, kushare, kulike na comment. Iwe utakufanya hivyo utakuwa ni